Naweza nikamvumilia mtu atakayeweza kumtukana mkuu wa mkoa, atukane anavyoweza. Naweza nikamvumilia mtu anayeweza kufanya jambo lolote, afanye anavyoweza. Lakini likija jambo la kushika panga na kuingia kwenye nyumba ya mtu na kumtishia na kumkata, hakika Mungu anayetuona mbinguni, jambo hilo laweza likajirudia kama ulivyolifanya. Na haya nayowaambieni sielezi kwa utani. Yapo baadhi ya maeneo kama walipata muda wa kusimulia, basi Mungu wao amewasamehe. Naomba nirudie tena ndugu zangu, mnikwaze mnavyonikwaza, tushukizane tunavyochukizana, tutukanane tunavyotukanana, lakini kitendo cha kunyanyua panga, nondo, dispisi, ukajiita kwamba wewe ni mwanajeshi wa kujitegemea, kwa kuwa umeamua kuwa mwanajeshi wa kujitegemea, wazazi mturuhusu kuendesha mapambano ya kimya kimya, na pale tutakaposhindwa tutawapeni taarifa. Tumegundua kwamba ukimchekea nyani utavuna mabua. Tumegundua kwamba ukionyesha utulivu na upole ni ujinga mbele ya mwenda wazimu. Na imeonyesha kwamba kila nikirejelea vizuri vitabu vya haki za mwanadamu, moja ya haki nzuri na kubwa ya mwanadamu ni tendo lake alilolifanya. Kama Biblia inasema aliyeua kwa upanga auliwe kwa upanga, mimi nasema aliyeua kwa upanga atajijua baadaye. Moja ya mambo ambayo mimi huwa nayafurahia zamani, kabla sijawa mtu mzima, kabla sijawa na akili nzuri, nilikuwa nafurahi sana milio ya bunduki. Bunduki zinapolia mimi nilikuwa nazifurahia sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima nikaanza kupata akili kwamba mlio wa bunduki ule inawezekana umeua mtu. Ndipo nikaanza kuona milio ya bunduki sio mizuri sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna operation maalum ambayo itapita kwenye baadhi ya maeneo, na kuna maeneo ambako tunajua ni maskani ya watu hao. Iliwahi kutokea Vingunguti hapa kwenye kata ya Mstahiki Meya, aliuliwa kibaka mmoja hapo ambaye tulikuwa tunamuita Panya Road mwandamizi, Kicheo. Kicheo alishapata uandamizi. Alipouliwa wenzake wakatoka huku kote Chanika wakaenda kufanya fujo tena pale kwamba kwa nini mwandamizi wetu ameuliwa. Lakini namshukuru sana Mungu, kama mapambio waliyaimba vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niendelee kurudia kwamba tumedhamiria kuijenga Tanzania na Dar es Salaam yenye amani. Bado pia kuna malalamiko kwamba wazazi, baadhi ya wazazi wa hapa Zingiziwa na Chanika hawalei vizuri watoto wao na kuwakanya kuachana na mambo ya hovyo. Leo Dar es Salaam katika nchi nzima ndio inayoongoza kwa uwekezaji mkubwa wa madangulo. Watoto zetu wanakwenda sio kwa sababu wana shida, wanakwenda watoto wa form 1, wa darasa la 7, wa form 2, wanakwenda kwenye madangulo hayo. Na ndio maana kuna baadhi nimeanza operation maalumu ya kuyabomoa, na atakayepiga kelele nitampeleka mahakamani na nitataifisha ardhi yake, kwa sababu kama tumekupatia hati kwa ajili ya kufanya kazi ya kuleta jambo zuri katika maisha ya mwanadamu, huwezi ukasimama kwa uhuru ulionao ukafanya miradi ambayo ni haramu kwa taifa letu. Kwa hiyo niliwaambia toa, kwa kuwa hawakunisikia, nilipiga roki ndani nikaenda kubomoa mwenyewe kwenye maeneo hayo. Na narudia tena, mwenye uhuru wa mahakama nipeleke mahakamani, tena nipeleke Kwa jina. Nitapambana naye na nikimaliza nitakupeleka wewe. Hoja kubwa tunayoisema, lazima tuwalee watoto wetu ambao ndio warithi wa taifa letu kesho. Leo imefika wakati tunachekea mambo ya ushoga, imefika wakati tunachekea madangulo. Sasa hatuwezi kulijenga taifa ambalo uwekezaji mkubwa ni madangulo. Hatuwezi kulijenga taifa ambalo uwekezaji mkubwa ni ushoga. Lazima wote tuendelee kupiga kelele ili maisha ya mwanadamu basi yaweze kusadifu huruma Mwenyezi Mungu katika uhai wake.